Mtakatifu, mtakatifu, Mungu Baba aishiye milele, tunakuja mbele zako tukishukuru na kusema ni asante. Ni asante Jehova kwa wema na fadhili zako. Tunazidi kujikabidhi kwako mikononi asubuhi ya leo, tukizidi kushukuru kwa vile ambavyo umetuhifadhi usiku kucha hadi masaa ya asubuhi. Tunakabidhi ibada hii kwako mikononi, e Jehova, nenda ukatuonekanie tunapokwenda kusifu, tunapokwenda kusoma neno lako, hata Bwana kusikia kutokana Bwana na yale ambayo umetujalia asubuhi ya leo. Nenda Bwana ukatujaze na Roho yako Mtakatifu, ili Bwana tunapotoka hapa tuweze kubarikiwa sote. Tunaomba haya kwa imani na katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Tapata wimbo wetu wa kwanza ibada yetu ya leo, ikiwa ni wimbo wa 11 ukiongozwa na kwaya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawakaribisha katika ibada ya leo ya asubuhi, ikiwa ni ibada ya shukurani. Kwa hivyo karibuni katika ibada yetu ya leo. Katika taratibu za ibada yetu ya asubuhi, vitabu vyetu vya sala. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu kulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja kushirikiana habari njema ya utukufu na neema zake, pia tukuomba mahitaji yetu na yanayoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu. Tumefanywa upya kwa njia ya Roho ya Mungu. Anachotaka Mwenyezi Mungu kwako ni hiki: kutenda mambo ya haki, kupenda, kuwa na huruma na kuishi kwa unyenyekevu kwa Mungu wako. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kutakasa makosa ya uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Pige magoti tukae chini. Ishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatendeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, e Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa.
Kumrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Jina la Yesu lisifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu wa Roho Mtakatifu mwenye kutulinda, Bwana Mungu wetu milele.
Naweza kuimba Zaburi ya 95 tukiongozwa na kwaya. Tukae ili tuweze kupata huduma ya masomo. Somo la kwanza na la pili la kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni, kwa masomo. Somo la kwanza linapatikana katika kitabu cha Kutoka mlango ule wa 35 kuanzia mstari wa kwanza hadi 19. Exodus 35 1 to 19. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Musa akakutanisha mkutano wote wa wana Israeli na kuwaambia, maneno yaliyohusia Bwana ni haya: Musa akanena na mkutano wote wa wana Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloamuru Bwana, akasema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awe yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba, na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na kitani nzuri, na singa ya mbuzi na ngozi ya kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu, na ngozi za pomboo, na mbao za mishita, na mafuta kwa hiyo taa, na viungo vya manukato kwa hiyo mafuta ya kuitia na kwa huo uvumba mzuri, na vito vya shohamu, na vito vya kutiwa katika hiyo naivera, na kwa hicho kifuko cha kifuani. Na kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima na aje na kuyafanya hayo yote ambayo Bwana ameyaagiza, yaani hiyo maskani na hema yake na kifuniko chake na kifungo vyake na mbao zake na mataruma yake na viguzo vyake na matako yake, hilo sanduku na miti yake na hicho kiti cha rehema na lile pazia la sitara na hiyo meza na miti yake na vyombo vyake vyote na hiyo mikate ya uonyesho, na hicho kinara cha taa kwa mwanga na vyombo vyake na taa zake na hayo mafuta kwa nuru, na hiyo madhabahu ya kufukiza uvumba na miti yake na hayo mafuta ya kupaka na huo uvumba mzuri, na hivyo kisitiri cha mlangoni mwa hiyo maskani, na hiyo madhabahu ya sadaka ya kuteketeza pamoja na wavu wake wa shaba na miti yake na vyombo vyake vyote, na hilo birika la tako lake, na hizo kuta za nguo za ua, na viguzo vyake na matako yake, na pazia la lango la ua, na vile vigingi vya maskani na vigingi vya ua na kamba zake, na mavazi yenye kufumwa na uzuri kwa ajili ya kutumika ndani mahali patakatifu, hayo mavazi matakatifu ya Haruni kuhani na mavazi ya wanawe, ili kutumika katika kazi ya ukuhani. Na hili ndilo neno la Bwana.
Somo letu la pili linatoka katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 4. Nitarudia. Somo letu la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho mlango ni wa 16 kifungu cha kwanza hadi cha 4. Nitaendelea kwa uwezo wa Bwana. Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango ifanyike hapo nitakapokuja. Nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale mtakaowachagua wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu. Kifungu cha 4 na cha mwisho. Na kama ikifaa niende na ninyi, watasafiri pamoja nami. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Masaika Yesu kajira kangenda. Masaika Yesu kajira kangenda.
Aka gombo dong' kodi kanyo. Aka gombo dong' kodi kanyo. Abiro iri ka ng'ama chando. Abiro iri ka ng'ama chando. Ok lo Jehova, ok lo. Ok lo gi pesa, ok lo Jehova, ok lo. Ok lo gi pesa. Tayange, Yesu tayange, haleluya. Tayange, Yesu tayange, haleluya.
Basi wanakwaya makofi kwa uimbaji wao mzuri. Kipindi hiki ni kipindi cha matangazo, kwa hivyo tunamkaribisha tangazo yetu ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha tena katika ibada asubuhi ya leo saa 4, mahali pazuri ambapo Bwana amekusudia wewe na mimi kupokea kilicho chema ambacho ni cha kudumu milele. Nataka kutambua miongoni mwetu walio wageni miongoni mwetu, tafadhali inulie mkono mahali ulipo.
Karibu wageni. Karibu wageni.
Makofi mazuri kwa wageni. Nawaomba wageni kwamba baada ya ibada mtaweza kuona Vicar's Warden wetu Mama Stella atawaeleza mengi kuhusu huduma ya Mtakatifu Luka. Bwana wabariki sana kwa kuwa sehemu ya maana katika ibada yetu asubuhi ya leo. Leo tunasherehekea ama tunaadhimisha, tunakuwa na siku ya shukrani kuu ya kwanza mwaka 2021. Hivyo najua tumejitayarisha ipasavyo kuwa na nafasi baada inapoendelea, mara tu baada ya mahubiri, kuweza kutoa sadaka zetu za shukrani kupitia katika mashirika yetu. Vikapu viko hapa na vimeandikwa vizuri, ushirika wako utaweka shukrani yako mahali hapo. Namshukuru Mungu kwa juma nzima la ushirika wa Bethlehem kuhudumu katika nyumba ya Bwana. Wana Bethlehem, Bwana wabariki sana kwa kuwa baraka kwetu, na tunaomba kwamba sote ibada ya jioni ya uvuvio saa 10:30 tutaweza kuunganika pamoja katika kumshukuru Bwana kwa kazi ambayo ametenda kupitia kwenu. Wana Bethlehem, mwe katika mstari wa mbele ya Revival Service saa 10:30 leo jioni. Na kikundi cha kanisa ambacho kinachukua zamu kuanzia kesho na kuendelea mpaka Jumapili ni ushirika wa Galilaya. Ushirika wa Galilaya, sijui kama mpo washirika wa Galilaya. Haya basi, mko kwenye zamu na mtapokezwa na wana Bethlehem. Mliweza kuungana pamoja katika ibada jioni, basi tutapokezana kwa njia ya shukrani jioni ya leo. Jumapili ijayo tarehe 18 itakuwa ni Jumapili ya waume, tutakuwa tunaadhimisha St. Peter.
Day ambayo hatukuweza kuadhimisha Jumapili iliyopita ama kama Sunday, kwa sababu ilikuwa ni Jumapili ya ushirika utakatifu na pia Jumapili ya maadhimisho. Na kwa hivyo, kwa sababu pia leo ni siku ya shukrani kuu ya kwanza ya mwaka huu, ikabidi ibada za wanaume ama Men's Sunday ikasukumwe tarehe 18. Kwa hivyo wanaume mjitayarishe ipasavyo, huduma yenu mmepata nafasi ya wiki mbili kujitayarisha. Tuamini Mungu amewatayarisha ipasavyo. Wanarika, viongozi wa wanarika, teen leaders watakuwa na retreat yao kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 20, tarehe 18 hadi tarehe 20 ya mwezi huu, na kila kiongozi wa wanarika astahili kulipa shilingi 2000 kwa sababu ya retreat hiyo. Baada ya hapo tarehe 21 hadi tarehe 25 wale watoto wetu waliomaliza darasa la nane wanaojitayarisha kwenda katika kidato cha kwanza, nao watakuwa na kamp yao kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 25, na malipo ya kamp hiyo ni shilingi 1500 kwa kila mmoja wao. Na watakapomaliza kamp hiyo, basi tarehe hiyo 25 saa 10:30 jioni katika ibada ya uvuvio, ibada ya revival, tutakuwa na dedication service ili ya kuwatayarisha na kuwabariki, kuwaweka mikononi mwa Mungu wanapoenda kujiunga na kidato cha kwanza katika shule za sekondari. Vile vile tutakuwa na wale wote ambao wanaingia darasa jipya, tutakuwa na ibada hiyo itawahusisha vile vile hiyo tarehe 25 saa 10:30 katika revival service ya jioni hiyo. Na wazazi wanaomba kwamba watayarishe watoto na sadaka ya shukrani kwa Bwana tena siku hiyo wanapojitayarisha kuingia katika madarasa mapya. Kusajiliwa, ibada ya kuwasajili GFS wapya itakuwa tarehe 23 Julai, 23 Julai kwa wale wote ambao wamepitia mkononi mwa walimu na kupata mafundisho kamili. Wasichana wote wa miaka 5 hadi 17 ambao wanaendelea na mafundisho yao, basi watashikwa mkono siku hiyo ya tarehe 23 mwezi wa 7. Wapendwa, tunakumbushana kwamba mwongozo mpya ama mwelekeo wa uaskofu wa Mombasa ni kwamba kila mwaka kila Mwanglikana aliye katika uaskofu wetu, mtoto hadi mtu mzima, tunalipa shilingi 500 kuwezesha injili kufika sehemu zile ambazo haijafika, mahali hakuna makanisa. Kwa hivyo tujibidishe kila mmoja shilingi 500 tuwalipie na watoto wetu, ili mahali wewe na mimi hatuwezi kufika, shilingi 500 ikatumike na baba askofu kuwapeleka wainjilisti sehemu zile. Tarehe 8 mwezi wa 8 tutakuwa na mchango mkuu wa maendeleo ya kanisa hili, Development Fundraising 2021, na kadi zipo za kuwezesha kupata pesa kutoka kwa marafiki na jamii, wale mnaofanya kazi pamoja, ili tuweze kufikisha kiwango kila mtu kile amepewa na ushirika wake, na ili kufikisha lengo la ushirika na kanisa lote tuweze kupata milioni 5 za kuendeleza maendeleo katika parokia yetu. Kumbuka mwaka jana hatukuwa na nafasi ya kufanya mchango, kwa hivyo ndio maana tuna milioni 5 kama lengo letu mwaka huu, ili tuweze kufanya mambo kadha wa kadha ambayo hatukuweza kufanya mwaka jana na mwaka huu kwa sababu ya janga la corona, miongoni mwa sababu zingine. Tunaomba wale walioungana nasi kutoka madhehebu mengine, tafadhali mafundisho yanaendelea kila Jumamosi saa 10 ili kuendelea kujifundisha Uanglikana upi, kutayarishwa kwa kupokelewa rasmi katika kanisa. Mafundisho ya wale wanaoenda kwa kipaimara na ubatizo kila siku ya Jumamosi na Jumapili saa 8 mchana, na darasa jipya la TEE kila Jumanne saa 11:30. Tuomba kuzingatia masharti yote na maagizo ya Wizara ya Afya kuhusu janga la corona COVID-19. Tafadhali tuendelee kuzingatia mambo hayo yote na kuyatimiza ili kuzuia maambukizi kuongezeka na hata wimbi ambalo tunaambiwa litakuwa tisho zaidi, wimbi la 4, lisiweze kutufikia. Wewe na mimi tuzingatie mambo haya. Na wale waliopokea awamu ya kwanza ya chanjo ya COVID-19, kama hujapata ile ya pili, Tafadhali lete jina lako hapo ofisini tuweze kuwasiliana na idara ya afya ili uweze kupata chanjo ya pili. Tukiendelea kuomba kwamba chanjo itapatikana, watu wengine wote waweze kupata chanjo yao mwezi wa 8. Idara ya afya katika kaunti imetangaza chanjo maalum ya polio kwa watoto walio chini ya miaka 5. Chanjo hii itaanza tarehe 17 hadi tarehe 21 mwezi wa Julai, na watatembea nyumba kwa nyumba. Kwa hivyo tafadhali wafungulieni kwenu na kuwapa watoto walio chini ya miaka 5 ili wapate chanjo na hivyo kuzuia kuongezeka kwa maambukizi ya polio. Polio tulifikiri tumemaliza, lakini kwa sababu ya ulegevu wa watu wengine katika nchi zilizo jirani, katika kaunti ya Garissa na Mombasa kumezuka polio tena, na kwa hivyo tuna haja ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata chanjo. Tutakuwa na mkutano wa uvuvio revival pale Kengeleni kuanzia kesho hadi Jumapili. Kuanzia kesho hadi Jumapili tuna mwaliko kutoka kwa vika wa mahali pale ambaye ni Vicar General wetu Venerable Canon William Katama ametualika, na wale watakao hubiri hudumu katika revival hiyo, mmoja ni Reverend Canon Richard Otieno ambaye ni Canon Presenter wa Mombasa Memorial Cathedral, pamoja na mchungaji Samson Kiteto. Emmanuel Kengeleni ni marafiki wetu wakubwa wakati tuna revival na crusade, kwa hivyo pata nafasi kalike pamoja nao katikati ya wiki. Leo mchana saa 8 kutakuwa na mchango pale Mombasa Memorial Cathedral kuweza kutafuta pesa za kugharamia malipo ya hospitali ya Mama Grace Dawa. Tunashukuru Mungu kwa umbali ambao amempeleka mama mke wa mchungaji Tom Dawa. Target ni shilingi milioni 5 na zaidi. Kwa hivyo tuendelee kuombea jambo hilo. Ikiwa utaweza fika katika mchango huo, kama hutaweza kufika, mweka hazina wa kamati anayeongoza zoezi hilo ni mchungaji wetu Venerable Canon Dr. Dorcas Kiundu. Unaweza kutuma pesa kwake ama umpe yeye mwenyewe ili kafike pale Mombasa Memorial Cathedral saa 8. Ibada ya saa 4 Jumapili iliyopita, tolea Bwana sadaka ya shilingi 20,695, kalipa fungu la 10 la shilingi 39,700. Matoleo yetu ya shukrani kwa maadhimisho shilingi 5,950, na ibada ya saa 4 tukamtolea Bwana jumla ya shilingi 66,345. Kupitia kwa mtandao wa Paybill, kanisa lote liliweza kutuma shilingi 53,218. Ni kiwango kilicho chini kupitia kwa Paybill, maana imependekezwa ndio njia nzuri ya kujaribu kuzuia maambukizi na pia hata kuondoa hatari zingine za matumizi ya pesa. Shilingi 53,000 ni kidogo, lakini Bwana atuwezeshe na atusaidie. Kanisa lote kwa jumla wiki nzima tulimtolea Bwana shilingi 208,598. Bwana awabariki sana.
Asante mchungaji. Kipindi nachukua nafasi kwa wale wote walio na bahasha za fungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko na tangazo maalum kutoka uaskofu wa Mombasa, Notice of Service. Notice is hereby given that Harrison Okeo, a resident of St. Luke's Church Makupa, intends to offer himself a candidate for the admission of lay villers to be exercised within the limits of the Diocese of Mombasa at the ensuing admission by the Right Reverend Alphonse Mwaro Baya, Bishop of Mombasa. And if any person knows any just cause or impediment for which Harrison ought not be admitted a lay viller in the diocese aforesaid, he or she is now to declare the same or signify the same forthwith to the Archdeacon. Is Harrison in the sanctuary? So this is Harrison Okeo, A young man that we know very well. He has ministered to many of us in various ways. And if you have a reason why Harrison should not become a lay reader, then let us know. Otherwise, we are presenting him to the bishop for licensing. Jambo lingine ningependa kusema ni kwa ajili ya matayarisho hayo ambayo tena Harrison anahusika sana sana, hiyo ya shukurani na dedication ya watoto wetu ambao wanatoka darasa lingine kwenda darasa hilo lingine. Ni maono ambayo ameyazaa yeye, na kwa hivyo ninaomba wazazi tusimame pamoja na jambo hilo, na wakati watoto wetu wanakuja kutoa shukurani kwa Mungu kwamba wanatambua uwepo wa Mungu katika maisha yao kufika pale ambapo wamefika, ninaomba wazazi tukaweze kusimama na watoto wetu, na wewe kuja na sadaka yako ya kudedicate mtoto wako kwa Mungu. Ikiwa mwanao anaenda form 1, mnenee jambo nzuri kupitia sadaka ile ambayo utaleta kwa Bwana, na unene jambo zuri kwa maisha ya mtoto wako, unene jambo nzuri kwa masomo yake. Tafadhali unganeni pamoja na watoto ili tukaweze kufanya jambo hili, sio la watoto peke yake, bali ni letu kama familia ya Mtakatifu Luka, na hata Mungu akatuonekanie kwa mambo haya ambayo tunaendelea kufanya. Jambo la mwisho, napenda kushukuru Mungu kwa sababu ya mgeni ambaye tuko naye asubuhi ya leo, akiwa ndiye mnenaji ambaye Mungu amepaka mafuta katika ibada hii ya shukrani kuu, Mchungaji Anthony Maina kutoka Migadini. Anthony Maina si mgeni kwa wengi wetu, amehudumu nasi na tunajua ya kwamba Mungu alivyomtumia ibada ya saa 12 na saa 2, hata ibada hii ya saa 4 atamtumia vivyo hivyo ili kuweza kuchokora mioyo yetu na kufufua kile ambacho shetani amegandamiza ndani yetu, tukaweze kutambua majukumu yetu na ni sababu gani tunaishi chini ya jua. Karibu sana Anthony, na acha Mungu akutumie vile ambavyo amekusudia. Bwana awabariki sana. Walio na fungu la kumi, walio na fungu la kumi tusimame ili tukaweze kuomba pamoja wakati praise and worship wanachukua nafasi zao mahali hapa mbele. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu, unayetupenda na kutujali, unayetushughulikia, unayetupa nguvu za kufanya kazi, unayetubariki kutokana na jasho la mikono yetu. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa wanaosimama katika nyumba yako asubuhi ya leo kwa ajili ya kutimiza agizo lile ambalo umeweka katika neno lako kwamba tulete zaka kamili katika nyumba yako, waweze kuwa na chakula kwa ajili ya wajane, mayatima na hata wapita njia. Baba yangu na Mungu wangu, wanaponyosha mikono yao kwako kukulipa kile kinachokuangukia, nyosha mkono wako wa rehema juu yao, ufungue milango na madirisha ya mbinguni ili baraka zikaweze kumiminika katika maisha yao, zile ambazo hawajazishuhudia, kwa sababu ya agizo hilo ambalo umeweka na ahadi hiyo ambayo Bwana umeweka. Baba yangu na Mungu wangu, naomba tena kwa sababu uliahidi kwamba utawalinda na mdudu yule anayeharibu. Hivyo basi timiliza neno hilo kwamba sehemu ambazo zimesalia kwa ajili ya matumizi yao utazibariki, zitawatosheleza katika kila hali na kila jambo, ili wao wasije wakawa watu wa kuombaomba na kupungukiwa na mahitaji yao, lakini wakaweze kujaliziwa na hata kupeana na kwa wengine. Timiliza hayo, e Mungu wa Israeli, kwa sababu tumeomba kwa imani na tumaini katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, napendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Oh, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Mwokozi.
Na imekupendeza Jumapili hii njema kaweze kuja katika nyumba yako kwa mioyo ya shukurani. Umetuficha Bwana chini ya ulinzi wako, umetutetea Bwana, umetuhifadhi, umetupigania vita ambavyo sisi wenyewe hatuvifahamu. Ndio sababu tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi asubuhi ya leo tukisema wewe wastahili. Asante Bwana kwa kila nafsi iliyoko mahali hapa. Yesu, unatufahamu vema, unajua matamanio yetu, unajua haja za mioyo yetu. Mungu, tunajisalimisha kwako ukatamalaki, tujikabidhi mikononi mwako ukatutawale. Tunapokaa na kusikia neno lako, ewe Yesu, naomba ukalitumie tu kama chombo ili sote tukabarikiwe pamoja. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Naweza kukaa. Nawasalimia kwa jina la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina ni Anthony Maina. Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu yetu, kwa kuona vema kunishirikisha baraka hizi siku hii ya leo. Namshukuru pamoja na uongozi na wavulana wawili Adams and Peter, na wamenituma salamu msipokee. Asante sana. Vile vile nilikuwa kwa ibada ya Ijumaa ya Zones na wapendwa waliokuwa pale nikawaambia nitakuwa hapa, wametuma salamu zao za upendo, msipokee. Wale wageni waliosimama wawili, mke na mume, ni Gerishon Jumwa. Gesimama tena na shukuru walikubali kuandamana nami. Ni family friends and I thank God for you very much. Asante. Napenda pia kushukuru uongozi wa kanisa hili. Tulipokuwa tunakunywa chai pale, tulikuwa tunasemezana, you have done a very good job. Si mjipigie makofi. Saa zingine mpaka mtu wa nje aje akwambie. Saa zingine tunazoea uzuri, tunaona ni kawaida, lakini mtu wa nje akija ndio anaona uzuri. And we thank God for the leadership of the church and the beautiful things that are happening. We don't take it for granted. Ni ombi letu ya kwamba milango iliyofungwa awali iendelee kufunguka na baraka za Mungu ziendelee kuwa juu ya maisha yenu. Bwana asifiwe sana. Asante. Mimi si mgeni katika kanisa hili. Archdeacon amenialika mara kwa mara, lakini pia najivunia kwamba kanisa hili ndilo kanisa lililonikuza. Nilipokuja Mombasa nikiwa mgeni sana, nilijiunga na kanisa hili chini ya uongozi wa the late Archdeacon and Canon Venerable Chambia, na katika hapo nikawa mwalimu wa Sunday School hapa, nikapelekwa mafundisho ya Sunday School hapa. Wakati nilipata mwito wa kwenda chuo cha Biblia, nakumbuka mama alikuwa anaitwa Jambi, Mama Jambi, wakasimama nami sana, nikasoma chuo cha Biblia. Na kwa hivyo mimi kuwa hapa, I'm just giving back to my home church. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Tunaposaidia watu wa Mungu, hamjui ni nani mnayemsaidia. Nashukuru nimesikia kuna kijana hapa rafiki yangu ambaye anaenda masomo. Tuendelee kufanya kazi yake Mungu, na kazi ya Mungu si bure kwetu. Basi nataka tuingie katika neno la Mwenyezi Mungu, na nataka niunganishe masomo mawili ama topics mbili. Topic ile niliyofundisha ibada ya saa 12 ilikuwa ni topic ya why do we give, ama tunamtolea Mungu kwa sababu gani? Na katika ibada ya pili ya Kiingereza tukazungumzia nani anayestahili kutoa. Na nataka kwa muda mfupi nijaribu kuunganisha hizi topics mbili kwa pamoja, na najua Mwenyezi Mungu ataendelea kutubariki. Masomo ambayo yatatuongoza ni yale ambayo tumesomewa, lakini tutasoma masomo mengine ya hapa na pale. Nataka kutangulia kwa kusema kwamba tunapookoka na kujitoa.
Kwa Mungu tunaona ni jambo rahisi, maana ni jambo tunalitazama kama ni la kiroho. Yaani najitoa kwa Mungu ni kitu ambacho pengine kwa kusema kwa urahisi hakiwezi kupimika, lakini tunapokubali Kristo kuna ile nafasi yetu ya kujitoa wenyewe na kutoa mali zetu na kutoa hali zetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na swala hili la matoleo limezusha mijadala mbalimbali. Wakristo wengine wamependa wachungaji kwa kufundisha mambo ya matoleo, na wengine pia wamechukia wachungaji kwa kufundisha mambo ya matoleo. Lakini hali zote, kuna wale Wakristo wanaona mchungaji akihubiri mambo ya matoleo ni kwa faida yake mwenyewe, na wengine wanaona kana kwamba wachungaji wana manipulate Wakristo kutoa pesa kwa ajili yao binafsi. Na wakati mwingine jambo hili hutokea kwa sababu ya maisha ya wachungaji wengine tunaowaona jinsi wanavyoishi, wakiishi katika maisha ya raha ama ya pesa nyingi, ili hali waumini wanaishi katika hali ya chini. Lakini yote hayo, kuna wale Wakristo na ambao pia wanakiri ya kwamba walipofundishwa namna ya kutoa na wakatolea Mungu kwa imani na kwa upendo, pia wamehisi baraka za Mungu katika maisha yao. Na kwa hivyo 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 tunaona kuna jinsi ambavyo tunaweza kumtolea Mungu na tukashiriki baraka zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu kutoa ni tendo la kiroho. Tunapomtolea Mungu kuna ushikamano ambao tunapata katika matoleo yetu. Na kwa hivyo tunaona kanisa ili liweze kujiendeleza linahitaji fedha. Kuna mwalimu mmoja missionary katika historia ya kanisa ambaye anaitwa Henry Venn wa 1796 to 1873. Kwa hivyo changamoto za kanisa zilianza kitambo. Henry Venn alipoona vile kanisa lina changamoto nyingi, alifundisha ile aliita the three self principle. The three self principle alisema kwamba a church should be self-governing, a church should be self-supporting, and a church should be self-propagating. Yaani kanisa linastahili liwe na uwezo wa kujitawala, liwe na uwezo wa kujiendeleza, na vile liwe na uwezo wa kusaidia huduma yake pasipo kutarajia misaada kutoka mbali. Lakini tunaona ya kwamba wamishonari walipokuja Afrika walikuwa wanatoa pesa Afrika. Cathedral ilijengwa na pesa ambazo hatujui zilitoka wapi. Wale waliokuwa wakihudumu wazungu hawakusumbua Waafrika katika kutoa. Ni baada tu ya kupata uhuru, Mwafrika ameachiwa kanisa, ndio tunastuka kumbe si jambo rahisi. Sijui bajeti yenu ya mwaka hapa ni pesa ngapi? Unajua bajeti yenu ya mwaka ni pesa ngapi? Yes? 300 what? Bajeti ya mwaka mzima yetu Migandini ni 11 million. Ya Migandini 11 million bajeti ya mwaka mmoja. Najua hapa iko juu. Kwa hivyo kurun program za kanisa, kupeleka injili ifikie watu, kukidhi mastahili na huduma za uaskofu wetu, tunahitaji pesa nyingi. Na kwa hivyo kanisa linahitaji support kutoka kwa kila mshirika. Kila mtu asimame na kazi ya Mungu ili tukaweze kufanya kazi yake. And therefore it is paramount to point out that the financial support for the church ministry has to be supported. Kuna wale wachungaji wameogopa kuhubiri matoleo na wanasema Bwana atatenda, tumwachie nani? Tumwachie Mungu. Lakini kuna wale pia wamehubiri na wengine wamekuja na mikakati ambayo haifai Wakristo.
Wakristo wanachoka nayo, wanauziwa fagio, wanauziwa maji, wanauziwa chumvi, wanafanyiwa sarakasi nyingi sana ili waweze kutoa. Lakini kando na hizo controversies ambazo tunaziona na suspicion, wengine wanasema sitatoa, nitaliwa, pengine hukutaka huyo finance chairman, sasa hutatoa, hukutaka huyo development chairman, sasa hutatoa. Mambo hayo yote tuko nayo, lakini however, katika hizo suspicion zote tunaona kanisa la Kristo linahitaji pesa ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Na swali tunalojiuliza, is there God's way for giving finances for the church ministry? Kuna njia ambayo tunaweza kutoa ikampendeza Mungu na ikasaidia katika kazi yake Mwenyezi Mungu. Na leo kama vile nimesema, tutajibu haya maswali mawili. Why do we give? Kwa nini tunatoa? Ni vizuri nielewe kwa nini ninatoa. Ni vizuri nifahamu kwa nini ninamtolea Mwenyezi Mungu, na nitakapofahamu hiyo sitashurutishwa katika hali ya kumtolea Mwenyezi Mungu. Tunatakikana tujihusishe katika kazi yake Mwenyezi Mungu. Tunatakikana tumtambue huyu Mungu, nguvu zake na uwezo wake, jinsi zinavyofanya kazi katika maisha yetu. Wapendwa, wakati mwingine inakuwa ni jambo la huzuni ya kwamba unaenda parokia, mchungaji aliyetoka aliacha deni na anadai. Sasa unashindwa utaanza kutafuta zako ama utatafuta za yule aliyetoka. Wengine kuna parokia tumetoka tukaandika barua, tunaambia bishop atuandikie barua za kudai, mpaka mwisho tukasema nini? Bishop acha kuandika hizo barua. Bwana asifiwe sana. Maana sasa hakuna matumaini, maana yule ako pale anang'ang'ana yeye alipe bill za stima afanye nini, na mimi Maina bado natuma barua za kufanya nini, za kudai. Lakini unasema haya, Mungu utanikumbuka. Bwana asifiwe sana. That is the state of our church at times. Tunaachilia kazi ya Mwenyezi Mungu, tunaiachilia inakuwa ni ya kudhihakiwa, kama ilivyokuwa na kanisa na la Israeli wakati wa Ezra, wakati wa Nehemia. Nehemia alihuzunika moyoni mwake, kuta za Yerusalemu zimebomoka, watu wanawacheka, wanauliza Mungu wao yuko wapi? Walikuwa wanajidai ati wana Mungu, Mungu wao yuko wapi? Nehemia akaumia moyoni mwake, Ezra akaumia moyoni mwake. Hata leo Mungu amekuita ili uumie moyoni mwako. Tusikubali aibu hizi ndogo ndogo. Watu wanasema ukitembea mtaani uone jengo ambalo halijaisha, ukiuliza sana utaambiwa ni la kanisa. Jengo ambalo linachukua muda mrefu. Yaani tumezoea kanisa ijengwe miaka 20, kanisa ijengwe miaka 30, kanisa ijengwe miaka 15. Na nyumba zetu tutajenga hiyo miaka yote? Hatujengi hiyo miaka yote. Lakini kazi ya Mungu ndio tunasema haina mwenyewe. Tunaachilia kazi yake Mwenyezi Mungu. Ni vizuri tukajenge kazi ya Mungu. Mahali niko St. Faith, aliyetangulia aliacha jengo kubwa la ghorofa na tunaweka mikakati. Lakini Mkristo tu, rafiki yangu tu, ananiambia mchungaji, hata usijichoshe sana, hii utaiacha hivi hivi. Utaiacha hivi. Ya, hii pengine watoto wetu. Surely watoto wetu ndio watakuja kujenga hii. Sisi hatuwezi. Tuachie watoto wetu. Bwana asifiwe sana. Sasa that kind of a attitude inafanya kazi ya Mungu ionekane kazi ambayo haina faida. And therefore for the ministry of the church to succeed, giving is a necessity. We need money to take the gospel to the unreached. Msomi mmoja akasema pesa ndio gurudumu la kueneza injili. Yaani injili bila pesa haisongi. Injili bila pesa haiwezi kwenda mbele. Lakini kuna maandiko ambayo wakati mwingi tunaipata kama inatutatiza. Matthew 10:9 to 10. Mathayo 10:9 mpaka 10. Wacha nisome hiyo ili tuweze kutembea pamoja, nisiwe naongea Mambo yangu, na kama kuna mtu amepata kwa haraka tusomee Matthew 10:9 to 10. Nimepata. Msichukue dhahabu wala fedha wala pesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtenda kazi astahili posho lake. Unajua Yesu japokuwa aliwaambia wanafunzi wasibebe chochote, lakini tunaona pia jukumu la kula kwao, posho lao linakabidhiwa wale watakao wapokea. Maana wanaambiwa ile nyumba mtakaoingia, mkule pale, mnywe pale, na mahitaji yenu yote yaweze kuwa met na ile jamii mahali mtakapokuwa mkiishi. Sasa hivi tunasemaje? Mchungaji anapotumwa hapa, sasa ni nyinyi, ni jukumu lenu. Yesu kweli amesema enda bila chochote, lakini ni jukumu ya host, ni jukumu ya parish kuweza kuona wameona mahitaji ya mchungaji na welfare yake imekuwa sawa sawa. Kwa hivyo mahitaji ni muhimu. Vile vile katika huduma yake Yesu Kristo, tukisoma Mathayo 27:55 mpaka 56, Mathayo anatupa arifa ya wanawake akina Martha ambao walijitoa kwa kazi yake Yesu Kristo. Hata alipokuwa msalabani pale kaburini, wao walikuwa pale wakijitoa kwa kazi yake. And many times we salute the ministry of women. Kina mama wanajitoa vizuri, wanafanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo ni vizuri wakati Matthew anapotuambia mambo haya ya kujitoa kwa kazi ya Kristo, na sisi tukaweza kujitoa kwa ajili yake Yesu. The financial struggles notwithstanding, giving is very important for the church in several ways. Na kwa hivyo swali tunalojiuliza, so why do we give? Na katika maswali mengi ama jibu nyingi ya kujibu swali hilo, tunasoma ya kwamba tunatoa kwa sababu ni amri. Tunatoa kwa sababu ni amri. Amri, you don't argue. You don't argue. Ushindani na amri, maana Mungu anatuamuru. Katika somo tuliposomewa, Mungu anamwambia Musa, waamuru, command my people. Command my people. Waamuru watu wangu. Kama sasa mliambiwa kuna Thanksgiving, it is not the vicar, it is the voice of God. Wa viongozi walipokaa, Roho wa Mungu akawanenea, akawaambia, amuru watu wangu watoe shukurani, great thanksgiving. Kuna wale watadebate, waanze kufikiria kwa nini Thanksgiving imepangwa? Kwa nini imepangwa? Kuna sababu. Instead of responding, instead of accepting that as the voice of God, we start now reasoning. We start now debating with that. Lakini tunaambiwa amri ya Mungu ni kutii, na tunapotii tunapata zile baraka zake Mwenyezi Mungu. Actually, ukisoma Biblia unashangaa jinsi ambavyo Mungu anaamuru watu watoe katika mazingira magumu sana. Unashindwa, God, are you realistic, God? Lakini hivyo hivyo Mungu anatuamuru tutoe. Katika matoleo, Mungu ndiye kielelezo mkuu. Yohana 3:16 tunaona God as an example. Anatupa mfano mzuri. Biblia inatuambia kwa jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu. Wapendwa, Mungu ametupenda sana. Wokovu ambao tunajivunia, amani ambayo tuko nao, neema. Kama sio Yesu, ningetolewa Kirinyaga na nani? Ningekuwa hapa nafanya nini? Bwana asifiwe sana. Mimi niliyokuwa mlevi, nini, ningekuwa hapa kwa hii pulpit kufanya nini? Bwana asifiwe sana. Si ni neema ya Mwenyezi Mungu? Na kwa hivyo Mungu ametutendea mambo makubwa na tunamtolea kwa sababu ya huo upendo. Tunapoona vile yeye alitupenda na akajitoa. Vile vile Mungu alitupa kile kizuri, mwana wake wa pekee. Sijui unapotoa unatoa kile kizuri ama unatoa kwa sababu ni Jumapili, ama unatoa kwa sababu umesikia wimbo wa sadaka, ama unatoa kwa sababu umezoea watu hutoa. Lakini Mungu alitoa kile ambacho ni kizuri, tena it was a sacrificial giving. Na kwa hivyo hata nasi Mungu anatarajia na sisi tujitoe. Ndio tunaimba nilikunyimaje, nilikupa vyote, na wewe ujitoe kwa ajili yangu. And therefore God does not command us or his people to do anything he knows they are not capable of doing. And even if he commands them to do a difficult task, he provides them with the ability to accomplish his commands. Mungu hawezi kutuamuru tufanye jambo ambalo anajua hatuwezi, hatuna uwezo. Na hata kama hatuna uwezo, atatupa ule uwezo. Langu mimi na wewe ni kutii. Here I am, Lord, send me. Sini tunaimba, you can use anything, Lord, use me. You can use anything. Na kwa hivyo Mungu anavyotuamuru, mwangalia Abraham, anaambiwa lete, nitolee sadaka ya mwana wako wa pekee. Ni jambo gumu, lakini hivyo Mungu anajua kile atakachokifanya. Wapendwa, najua katika allocations za matoleo tumepewa viwango tofauti tofauti, injapo ziko katika zone, najua zinarudi katika family na zinarudi katika mtu individual. Jiite mkutano na Mungu wako katika kile kiwango ambacho umepewa. Jiite kwa mkutano, reason with God, ask God, God, is it realistic? Inawezekana? Na ninajua inawezekana. Bwana asifiwe sana. Na ukimwamini Mungu mtashangaa kusurpass, unaona unapita hata kile kiwango ambacho uliwekewa. Swali lingine tunajiuliza ni kwa nini Mungu atuamuru kutoa? Biblia inatuambia Mungu hana haja na pesa zetu. Mungu hana njaa. In fact, let me use that word. Mungu hana njaa. Ukisoma Zaburi ya 50:10 anasema ng'ombe maelfu zilizo kwenye milima maelfu ni zangu, fedha na dhahabu ni zangu. So does God really need my money? He does not. Lakini tunatoa kwa sababu gani? Tunatoa kwa sababu hatuna na tunataka kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. We give because we desire that God to bless us. Vitu vyote tulivyo navyo na jinsi tulivyo sisi ni mali yake Mwenyezi Mungu. Tukikunywa chai, Reverend Mkoa alikuwa anatuambia kuhusu watu wa Masailand wanapofanya introduction, vile wanavyofanya introduction, wanahesabu ng'ombe, mbuzi, mama, watoto, yani wanahesabiwa mama na watoto ni kama nini? Ni kama mali. Kwa hivyo hizo zote haijalishi vile unazihesabu, zimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Ile kazi uko nayo, si kwamba umesoma sana, my friend. Kuna watu wana certificate mazuri na hawana nini? Hawana kazi. Wako na wanatama, wanatafuta kazi. Mwingine anaajiriwa anakosa kazi. Wewe umekuwa kwa kazi yako miaka, hata umeretire peacefully without any scandal. Ni kwa neema ya nani? Watoto wako wanakusikia, watoto wako wanakuja kanisani, watoto wako unaweza kusema wanaenda vizuri. Si kwamba wewe ni mkali, si kwamba wewe una ujuzi, ni neema ya nani? Ni neema ya Mwenyezi Mungu. Tusiringe ya kwamba mimi ama disciplinarian, mimi ni mkali. Hapana, sio discipline, ni neema ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Biashara zimeanguka, biashara zina changamoto. Wewe ambaye umesimama na hii COVID-19 bado unafanya kazi, ni neema ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wapendwa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuna kila sababu ya kumwambia Bwana ni asante. God has spared us wakati huu wa ili janga la COVID-19, janga ambalo limepiga dunia nzima. Lakini mimi na wewe tunafanya nini? Tunaishi. Why are we alive? Kwa nini tunaishi? Mungu ana kusudi lako, Mungu ana kusudi langu, ili tukaweze kumfanyia kazi. Katika Matendo ya Mitume 23:15, Biblia inasema mtu yeyote asije kwangu mikono mitupu.
Mungu akamwamuru Musa, waambie wana wa Israeli waniletee sadaka. In fact, ile sadaka akamwambia, wewe ndiwe utakayechukua mikononi. Na nawaambia mtu yeyote asije, aidha ni mtoto, ni mzee, ni mama, kila mtu asije. And then kisha anasema katika Deuteronomy 16:17, kila mtu alete zawadi kulingana na jinsi ambavyo Mungu amembariki, kulingana na baraka zako. Baraka zetu hazilingani, baraka zetu hazifanani. And then anasema you must, it is a must. Wapendwa, kutoa si, unajua sisi Waanglikana tunawabembeleza sana, kwingine hawabembelezwi, si ndio? Wanaambiwa shika, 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 wanashika, lakini sisi tunawabembeleza sana, si ndio? Na wanatoa, wanaambiwa shika, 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 njoo nayo hapa hivi na wanatoa. But we also want you to give from your heart. We don't want to manipulate you. Lakini Biblia inasema you must, there is no exemption. Kila mtu akaweze kutoa sawasawa na vile Mungu amembariki. Nikawa naambia wale wa ibada ya Kiingereza, nilikuwa kwa parokia ambaye nilikuwa na treasurer ambaye alikuwa amebarikiwa kiasi ukimlinganisha na wale waumini wengine. Lakini yule treasurer alikuwa na tabia sasa, hataki kuonekana na pesa, anataka ajilinganishe na wale waumini wengine. Kukiwa na mchango hapa pamefura na si papers, ni pesa. By the way, he used to do that every Sunday. Pesa zimefura hapa. Lakini katika wakati wa kutoa, hata kusindikiza, anashindikiza na 10 shillings. Sasa nashangaa, lakini niliomba akatolewa. Hapo mtanisamehe kidogo, si ndio? Yeah, because now tunasema kiongozi utoe kwa uwe mfano mzuri, lakini huyu sasa hataki kuwa mfano mzuri. Kwa hivyo usijilinganishe. God knows the blessings ambazo amekupea, and you should not feel intimidated ikiwa Mungu amekupa kiwango fulani. Tukisoma Exodus 35, nafikiria hiyo tumesomewa. Moses aliambiwa na Mungu, waamuru watoto wangu waniletee matoleo na waziweke mikononi mwako, on behalf of God. Nafikiri hapa hatujakubali kama Wakristo ya kwamba mchungaji ambaye ni ordained anasimama kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. She is here on behalf, our archdeacon is here on behalf of God. Na hata matoleo anapoyachukua, napenda ile tradition tulikuwa nayo ya zamani ya kwamba matoleo yanaletwa na ushers ama people's warden, inapeanwa kwa lay leader, naye lay leader anapeana kwa mchungaji, na sote tunafanya mlolongo. Anachukua anapeana hivyo. Maana hivyo ndivyo Musa alikuwa ameamriwa. Yeye ndiye anachukua kwa niaba ya Mungu, anazipresent kwa Mwenyezi Mungu, na tunaamini ya kwamba baraka za Mungu zimekuwa juu yetu. Na kwa hivyo pia mchungaji ana haki ya kujua matoleo yetu. Kwa sababu gani? Anastahili atusaidie ili tusiingie katika kwa laana ya kwamba hatumtolei Mungu sawasawa na vile anavyotufundisha. Siku hizi tumekuwa na lot of theories. Nikijulikana fungu langu la 10 ni shida. Nikijulikana membership natoa pesa ngapi ni shida. Tunasema mkono wa kushoto usijulikane na hapo, mnajua sana. Hapo najua, hapo mnajua. Hapo mnajua. Nilijua hapo hamwezi kukosa. Mkono wa kushoto usijulikane na wa kulia. Na watu wamejificha hapo sana. Lakini alichokuwa anafundisha Yesu Kristo ni kusaidia the less fortunate. Ya kwamba ukininunulia vazi, don't go telling others. Hata hiyo nguo unaona amevaa ni mimi. That is what Jesus meant. Lakini kutoa, si ni mama alitoa mapeni mawili kanisani na Yesu akaona. Kama ni mkono huu na huu, mbona Yesu aliweza kuona? Aliona kwa sababu inatolewa wazi, haina haja ya kuficha kile ambacho Mungu amekubariki nacho. Na kwa hivyo Yesu ametufundisha mambo haya. Matoleo yetu ya tithe, matoleo ya fungu la 10, ni vizuri tushirikishane na mchungaji. In fact, akijua ni vizuri, maana akiona imeenda chini atajua pengine Kuna ugonjwa umeingia, pengine biashara iko na shida, na especially free will. Free will inastahili ivari. Wakati mambo ni mazuri unatoa vizuri, wakati mambo si mazuri inarudi chini. Na zaidi kushirikisha mchungaji ili mtembee naye katika maombi, akuombee wakati hali ni ngumu. Maana wengine hatushirikishi wachungaji, hali ni ngumu, unaumia nayo. Sasa ukikumbushwa matoleo unakasirika, lakini mwenye kukumbusha hajui yale unayoyapitia. Bwana asifiwe sana. Unaambiwa membership yako iko nyuma, unakasirika. Usikasirike, go to the pastor, explain, talk to the pastor, na mtaomba na Mungu atafungua nini? Atafungua milango. Tumesema matoleo inatuunganisha na Mungu wetu. Cain and Abel. Tunaambiwa Cain hakutakabari matoleo yake, lakini Abel alifikiria na akapata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atusaidie. Nataka kwa haraka tujibu swali la pili. Who should give? Ni nani ambaye anastahili kutoa? Sisi sote tunastahili kutoa, lakini tuna tabia ya kusema fulani, familia fulani. Hata hapa najua mnazijua hizo family ambao hutoa sana, na wengine wanasema acha watoe, ni yao, wao ndio wamebarikiwa na wataendelea kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona wanabarikiwa tu, wanatoa tu, hawajaacha kutoa. And then you ask yourself, why does this family keep giving every year, year in, year out? Ni kwa sababu Mungu anaendelea kuwabariki. Kwa hivyo matoleo ni kila mtu. Biblia imesema everyone must, either ni mtoto, ni mvulana, ni mwanaume, sote tunastahili kutoa. Either una kazi, huna kazi, sote tumeitwa tukaweze kumtolea Mungu. Kwa nini tunasema hivi? Imagine wana wa Israeli wako jangwani, hawana mahali maalum, hawajafika nchi ya nini? Ya ahadi. Na Mungu anamwambia Musa, waambie wanitolee sadaka. Hali yetu ya sasa tunaielewa vile ilivyo, lakini hivyo hivyo Mungu anataka tumtolee. Na kwa hivyo hakuna mtu anayesema mimi ni maskini, sina cha kumtolea Mwenyezi Mungu. Look at your house. Nafurahia kule mashambani, maana mtu atazunguka kama hana pesa taslimu, kuna mayai, kuna ndizi, kuna ngwashe, kuna kila kitu, na hawezi kwenda kanisani mkono mtupu. Hata sisi tukijifikiria sana, huwezi kuingia nyumba ya Mungu bila chochote. Wiki nzima Mungu atakuwezesha kupata kitu cha kumtolea. Vile vile anasema katika Deuteronomy 16:17, kila mmoja wenu aliyehimizika moyoni, kila mmoja aliyehimizika moyoni. Tulipotangaziwa shukurani, najua mlihimizika moyoni na kila mtu akaenda akakaa na familia mkapanga, lakini mara nyingi huwa haturuhusu Roho wa Mungu anene nasi. We suppress the voice of the Spirit. Na sio kwa matoleo ya pesa peke yake, hata kujitoa kwa huduma. Maybe mwaka huu Mungu amekuwa akisema nawe ujiunge na kwaya, you are postponing, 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 postponing. Mungu anasema hata wakati wa uchaguzi, nakuta hapo ni wakati pia wachungaji tunakuwa na wakati mgumu sana. People's Warden, hakuna mtu anataka. Secretary, hakuna. Yaani watu, mko watu wangapi hapa? 500. And getting leaders is a struggle. Is a struggle. Sijui hapa kwenu, lakini nazungumzia kule ninakojua. Yaani it's a struggle. But God is speaking to people, but they are suppressing the voice of God. Ni vizuri tukahimizike na tukamtolee Mwenyezi Mungu. Tunaposikia neno, tukajiweke mkutano na Mungu, tumuulize God, what do you mean? Na tutakapomjaribu Mungu, wapendwa, tutaona baraka za Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo tumesema everyone should give, infant, adult, male, female, hustler, tycoon, kila mtu. Nashukuru nimesikia matangazo yenu and I'm very happy because of the programs ambazo kanisa imepanga. Nimesikia kuna dedication ya watoto ambao wamemaliza class 8. What a wonderful idea. That must have come from the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Imetoka kwa Roho wa Mungu. Maana Tunastahili tumshukuru Mungu katika kila hatua tunayochukua katika maisha yetu. Na kwa hivyo nataka kuwashukuru sana kwa hizo mipango. Nimesikia kuna retreat ya wanarika. What a wonderful plan that we have. Ninalotaka kusema ni ya kwamba Biblia inasema katika Mithali, tuwafundishe watoto wetu, tuwaelekeze katika njia zilizo sawa, maana hata wakiwa wazee ama wakubwa hawatatoka katika ile njia. Matoleo yetu, ile pesa, wazazi ni wangapi hapa? Mtu ambaye ni mzazi? Haya, mikono chini. Sitaki kukuuliza leo umepea mtoto wako sadaka ya pesa ngapi? Umempea pesa ngapi ya sadaka leo? Ni Mungu atusaidie. Maana ule msingi tunawalelea, tukiwafanya wajue Mungu ni zile mabaki, tukifanya mambo yetu ndio tunampelekea. That is, watakuwa hivyo hivyo. Watakapoingia hapo wanajaribu kufundishwa matoleo, anashindwa hii lugha imetoka wapi? Haya mambo hatujafundishwa. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo tuwafundishe katika njia iliyo ya sawa, maana we are investing a lot katika secular education. Nilikuwa nawaambia wa Kiingereza kwamba mimi nishapewa list ya mwalimu ya vitabu na nina watoto wawili, my friend. Unapiga mahesabu unashindwa hii, na ni lazima isifanye nini? Lakini kanisani ni nyimbo, ni vitabu viwili, si ndio? Nyimbo standard na sala. Na tuanze na Biblia, sala na standard. Yaani hizo imekuwa ni kibarua. Imekuwa ni vita. Hata mnachukia mchungaji, si ndio? Kwa sababu ya kuinsist only 3 books. Na ile bagi anabeba kila siku akienda shule, hata wengine ni kama mzigo. But why don't we invest in the matters of our spiritual na kulea watoto wetu katika njia iliyo sawa? Mwenyezi Mungu atusaidie. First Chronicles. Chronicles Kiswahili tunawaita Mambo ya Nyakati wa Kwanza 26. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 26, 29, sorry, 6 to 9. Daudi alipotaka kumjengea Mungu nyumba, aliambiwa hutajenga, your son will do that. Lakini hata hivyo alitayarisha vitu vya kumjengea Mungu nyumba, na akawaita wana wa Israeli wote, akawaambia, jamani, kazi iliyoko mbele ya mtoto wangu Suleiman ni kazi kubwa, hataiweza. Mimi kama baba yake nimejitoa kwa mali hii. Akayataja kwa majina. Nao viongozi waliohimizika wakaenda, na siku ingine sasa wakarudi kutoa. Sometimes I ask myself, Biblia na vile iko compressed, lakini tunasomewa kila mtu alitoa nini, kila familia ilitoa nini. Na ndio huwa nashangaa wakati tunataka kuficha matoleo yetu, kama hawa hawakutoa zikaandikwa, tungekuwa tunasoma nini? At St. Luke's we need also a library. Tunataka kumbukumbu ambapo tutakuwa tunasoma ya wazee waliotangulia na vile walivyosimama na kazi ya nani, ili tujifundishe kutoka kwao, maana ni vizuri zaidi tujifundishe kwa wenzetu, sio kila wakati tunasoma nini? Tunasoma Biblia. Na kwa hivyo ni vizuri. Na hapa tunaona viongozi ndio waliotangulia. Na wasi viongozi wa kanisa hili, tuwe kielelezo. Let us lead by example. Tuwe kielelezo mzuri ili wale wengine wakaweze kusimama na kazi ya Mungu. Jambo lingine ni ya kwamba giving is an individual affair. Matoleo ni ya kibinafsi. Kama vile tunavyosema wokovu ni wa kibinafsi, kutoa ni kibinafsi. Tuacheni kujumulisha. Watu wanapenda kutoa Mr. and Mrs. Utakuta ni bahasha ya fungu la 10 imeandikwa Mr. and Mrs. Na ukichunguza pale, either Mr. ndiye anatoa, Mrs. atoi, ama Mrs. ndiye anatoa, Mr. atoi. Kuna mmoja pale anafunikwa, kuna mmoja anajificha pale, na watu wanapenda kujificha hapo. Lakini tunaambiwa kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Kristo ni Bwana. Pale kwangu wanawauliza, ile ID yako ni Mr. and Mrs. Mbona ID ni wewe, lakini kanisani tukisema kila mtu atoe, mchungaji Kifo ndicho kitakacho tutenganisha. Mchungaji, usitutenganize hapa. Bwana asifiwe sana. Mbona hii haijawatenganisha? Matoleo tu ndio inawatenganisha. Bwana Yesu asifiwe sana. So it is an individual affair. Ni kweli kuna wakati tunaweza sema kama familia tumeguswa, Bwana amesema nasi na tunatoa hii zawadi as a family. Lakini membership, fungu la 10, hiyo nafikiria ni vizuri kama tunaweza kutoa sawasawa na jinsi ambavyo Mungu amebariki kila mmoja wetu. Jambo lingine ambalo ningetaka kuzungumzia kwa sababu muda najua hauko pamoja nasi, ni ya kwamba we don't give because we have. Hatutoi kwa sababu tuko nazo. Tunatoa kwa sababu tunahitaji. Maana tunang'ang'ania baraka zetu kwa Mwenyezi Mungu. Ni sawa kabisa ya kwamba tunapotoa tunabarikiwa. Ijapokuwa wahubiri wengine wame misinterpret na wanaambia watu sijui ukituma 310 muujiza wako utapishana na wewe kwa M-Pesa. But the fact remains ya kwamba tunapotoa tunafanya nini? Tunabarikiwa tukitoa kwa ile njia iliyo ya sawa. Nataka kuita mama mmoja asimame hapa na mzee mmoja, watu wajitolee kwa haraka tu, siogope. Asante. Good, tuwapigie makofi. Mtaniruhusu tufanye ka exercise kidogo hapa. Tupate treasurer mzuri. Tunataka tuwapige mbei kidogo. Mtu mwenye kalamu na karatasi. Tumepata? Mwenye kalamu na karatasi? Kuna volunteer? Yuko. Haya, wacha tuanze na mke wa mchungaji. Naona ameng'ara, si ndio? Haya, tuambie hiyo suti yako ni ya pesa ngapi? Mpe microphone. Oh, ni Mganda eh? Meng'ara Kiganda. Mpe microphone atuambie ni pesa ngapi ili ziandikwe.
Nguo ama mimi mwenyewe
Asante, asante. Wewe mwenyewe hiyo ni ya siku nyingine. Nguo peke yake.
pamoja na viatu.
Hizo naenda nifuate mimi.
Oh, nguo acha tuchukue 1800.
1800, andika hiyo treasurer. Haya, kiatu
800.
800, andika hiyo. Mask.
20.
Haya, naona kuna kakitu kana meremeta kwa shingo.
200.
200, asante. Mikono iko sawa? Wacha tuangalie mikono. Tuangalie mikono vizuri.
Kuna pete ya shilingi 5,000.
5,000. Wapi tumebakisha?
Handkerchief ya 100.
Haya, najua leo hukwenda salon, lakini ukienda salon.
Pana wana nyoa na shilingi 100.
Asante, hiyo ndio yake. Najua kuna wengine hawanyolewi, najua wako okay. Haya, zile zingine tuachane nazo, mnazijua. Haya, hizo tuachane nazo. Wacha tuhesabu zile tunaona, si ndio?
Zingine ziko ndani.
Haya. Haya, tuje kwa ndugu yangu hapa. Usiende, ukae tu hapo. Wanaume huwa hatuna mambo mengi. Tuanzie na kichwa. Hiyo kichwa pale unapoenda.
Kunyoa. Kunyoa ni 100.
100. Wanaume mna shida kweli. Okay, ni 100.
Mask. Mask ni 600.
600. Okay. Jamaa ameng'ara, hiyo ni kitenge ama ni?
N95, NK95 mask.
Yes. Shirt
Shati ni 1500.
1500. Uko na belt?
Belt, niko nayo.
Okay. Ya ngapi?
Belt ni ya 300.
300. Tunashuka tu polepole.
Sawa, tuendelee.
Haya, trouser
Trouser ni 1300.
1300. Kiatu
Kiatu ni 1500.
15 or 18?
15, 15, kiatu ni 15.
15. Wow, mwanaume ako na socks huyu.
Socks haikosi.
Aha. Ngapi?
Socks ni ya 200.
Good. Tuachie hapo eh?
Au pete ni ya 3000.
Oh, pete, yes. Good. Haya, tupewe toto. Kama tumemaliza. Tumemaliza?
Eh? Nini?
Haya, tupewe toto. Haya, asante. Tupate toto tujue tuko namna gani.
Mke wa mchungaji ni 8,020,
Amen.
mwanamume ni 8,500.
Amen. Tuwapigie makofi. You can sit, you can sit. Wapendwa, tunasemaje? Tukimtolea Mungu sawasawa na jinsi ambavyo ametubariki, kanisa la Mungu halitaendelea kuwa na shida. We are talking of 8,000. 8,000, 8,000, 8,000. Na sasa kuna swali aliuliza ngumu sana, na mimi mwenyewe my value, ambao sasa hiyo hata hatuwezi kuongea. Bwana asifiwe sana. Now, ikiwa Mungu ametubariki kiasi hicho, what should we render to Jehovah? Ndio tunaimba, what shall I render to Jehovah? For he has done so much for me. He has done so much for us. Na kwa hivyo tunahimizika ya kwamba tukaendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu, tunahimizika ya kwamba tukajitoe kwa kazi yake Mwenyezi Mungu. Nikimalizia ni kusema na 2 Corinthians chapter 8 verse 1 to 9. 2 Corinthians chapter 8 verse 1 to 9. Tunaona kanisa la Makedonia, kanisa ambalo lilikuwa under persecution. Utawala wa Warumi ulikuwa umewagandamiza. Wakristo wananyimwa certificate za biashara. Biashara zao zinagandamizwa. Lakini wakati Paulo alikuwa anatafuta pesa ya kusaidia kanisa la Yerusalemu, hata akawa anawahurumia Makedonia, akawa amekataa kuwapa kiwango, lakini wao wenyewe wakamsihi, wakamwambia hata na sisi tupe nafasi ya kushiriki hizo baraka. Na at the end of it, Biblia inasema walitoa zaidi ya uwezo wao, wakamshangaza Paulo. Wapendwa, najua tumepewa viwango kama mashirika, tumepewa viwango kama watu binafsi. Najua tukimtumainia Mungu tutashangaza wale waliotupa viwango. Bwana asifiwe sana. Tutawashangaza wale ambao wanatuwekea viwango. Hata wewe katika familia pengine umewekewa viwango. Mtu anafikiria huwezi vuka mahali fulani, huwezi panda daraja fulani, huwezi enda hatua nyingine, lakini nataka tukaamini ya kwamba tunaenda viwango vingine. Tukiwa na Yesu tunatembea viwango vingine. Nataka niende nikimalizia niseme ya kwamba wacheni tukamtolee Mungu katika moyo wa furaha, pasipo kulazimishwa, pasipo kusurutishwa. Tujue ya kwamba our labor in the Lord is never in vain. It is never in vain. I'm happy for the singing of the choir today. Glasgow and team, thank you, thank you very much. Wakati tulikuwa tunaimba, mumeimba nyimbo nzuri, na nikauliza Archdeacon, this is what we call inculturation. Kwa Kiingereza huwa tunaimba tu, I will enter his gates with Naona mumetoa ule ukawaida. Bwana asifiwe sana. Si tuwapigie makofi. Yaani they are doing their best. Wanafanya bidii kumtolea Mungu na kujitoa kwa Mungu kwa njia iliyo ya sawa. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu azidi kutubariki kama jamii ya Kristo. Ninapomalizia ni kusema ya kwamba kuna namna nyingi ambavyo tunaweza fundishana nani anayestahili kutoa na tunatoa kwa sababu gani. Lakini Mwenyezi Mungu leo ametukumbusha ya kwamba kutoa ni amri. Kutoa ni amri kwa Mungu ambayo tunastahili kutii. Na vile vile tumejifundisha kwamba kila mtu atoe sawasawa na jinsi ambavyo Mungu amembariki pasipo kusurutishwa. Today I implore you by the mercies of our Lord to rededicate ourselves to giving ministry. Let us go to the mountain and bring timber for the building of the house of the Lord. Na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru na kulihimidi jina lako takatifu kwa sababu ya upendo wako juu ya maisha yetu. Hakika Bwana umetutendea mambo makuu na ya ajabu. Daudi kasema ya kwamba bahari ingekuwa wino na ardhi iwe kitabu, haiwezi kutoshea kuandikwa jinsi ya upendo wako juu ya maisha yake. Tumekuona hata nasi tangu utotoni, umetulinda, umetuhifadhi, umetutetea ewe Bwana, umetufuta machozi katika magonjwa, umetuponya katika miinuko. Mwenyezi Mungu umesimama nasi. Tukurudishie nini juu ya wema uliotutendea? Nyakati hizi ambazo ni ngumu, nyakati ambazo ni za hatari, Bwana umezidi kuwa mlinzi wetu, umelinda jamii zetu, umelinda kazi zetu, umelinda watoto wetu, umelinda biashara zetu. Baba, tunapokusanyika hapa, kubali ibada yetu hii, kubali matoleo yetu tunayokutolea, kubali sadaka zetu zikaweze kuwa kwako kumbukumbu, na tunapoendelea kujitoa kwa kazi yako Baba wa rehema, baraka zako zikazidi kuwa juu ya maisha yetu. Tubariki na utuongoze, maana tunaomba kwa imani kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Asante.
Makofi mazuri kwa Bwana kwa sababu ya mahubiri ya kusisimua, mahubiri ya kuchochea imani ndani yetu.
Naomba salamu zenu.
Ninajua Kichewa katosheka na hata kuna sababu ya kuangalia lile bahasha ambalo ulikuja nalo. Naomba praise and worship. Tenda kumsifu Bwana. Tumsifu Bwana kwa sauti zetu hata tunapomtolea shukrani zetu. Ikiwa kuna haja ya kuongeza kilicho ndani ya bahasha, wakati praise and worship wanafanya hivyo, mashirika yetu yana vikapu hapa mbele, imeandikwa vizuri: Bethlehem, Jericho, Kanaani, Getsemane, Nazareth, Yerusalemu, Samaria, Galilaya. Kuna kikapu kidogo hapa cha altars na sijui altars ni kina nani asubuhi ya leo, labda wageni wetu ndio peke yao wataweka mahali hapo. Bwana.
Mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena wahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amin. Basi kama Mwokozi wetu alivyotufundisha, tuombe kwa ujasiri sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani
kama huko mbinguni. Tupe leo
cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amin. Leo ni Jumapili ya sita baada ya Utatu, Jumapili ya sita wakati wa Utatu. Tusemezane sala iliyoamriwa kwa siku ya leo. Jumapili ya sita baada ya siku ya Utatu. Pamoja.
Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya Yesu Bwana wetu, mkate wa uzima, anayetaka watoto wake walishwe vyema kimwili, lakini zaidi kiroho, kwa kumpokea yeye kama Bwana na Mwokozi.
Tujalie tumemsikia, tupokee Yesu, tuoshe dhambi zetu zote, milele tulishwe hata tusione njaa tena. Amin. Basi weka mioyo yetu mbele ya Mungu ambaye anajua haja tulizoingia hekaluni mwake tukiwa nazo, mahali tuna uzito, mahali tunahitaji kuguswa na mkono wake wa uponyaji. Yeye anajua hali zetu za kila mmoja wetu, yale yanayotuzinga, yale yanayotupisha mioyo yetu. Songeza mbele yake yeye mwenye uwezo kupitia sala ya 29, sala ya Krisostomo Mtakatifu. Sote pamoja. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Uliahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Kristo Bwana wetu. Amen. Basi tumefika wakati mwingine mzuri wa kumwabudu Bwana kwa matoleo yetu, sadaka zetu, kwa ukarimu na uchangamfu na kumsifu kwa wimbo wa 327.
Na maisha yetu. Mungu wa mbinguni, umechochea ndani yetu kitu kilicho chema. Tumetambua ya kwamba vyote na kwa sababu umegharamika kwa ajili yetu, ili Mungu wa mbinguni zikatumike kwa kazi ile ambayo umekusudia, na uendelee kufungua milango na madirisha ya mbinguni kwa ajili ya watoto wako. Kadri Bwana tunavyonyosha mikono yetu kwako, nawe unyoshe mkono wako juu ya kila mmoja wetu kutenda yale ambayo ni mema yaliyo makusudi yako, sawasawa na agano lako, sawasawa na ahadi zako. Mungu, tunaomba ukatufumue sasa na baraka zako na amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote. Kalinde nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua na kukupenda wewe Mungu na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wetu, enende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele.
Asante kwa kila mmoja wetu kwa kuwa sehemu ya maana katika ibada ya asubuhi ya leo. Basi tukutane saa 10:30 kwa ibada ya uvuvio, tuungane na wana Bethlehem. Kabla ya hapo saa 8 mchango kwa sababu ya gharama ya hospitali ya Mama Grace Dawa pale Mombasa Memorial Cathedral. Kama hutafika basi tuma pesa zako kwa mweka hazina ambaye ni vika wetu katika ile namba yake, ili tuweze kushiriki ukamilifu katika mchango huo. Wimbo wa namba 514, 514 tunapo.